Na hali gani mwanamichezo popote ulipo, hii ni Ima TZ tena 255 channel nambari 1 kwa habari moto moto za kimichezo. Tafadhali nisikucheleweshe, nikuletee habari hii ama nimekuandalia kwa sasa. E bwana, unaambiwa habari kubwa ni kuhusiana na tizi la wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika mchezo mkubwa wa klabu bingwa hapa barani Afrika katika hatua ya makundi, ambapo bwana timu ya wekundu wa Msimbazi Simba kama inavyojulikana wanakwenda kucheza na timu ya Horoya kutokea pale nchini Guinea, ambapo bwana Simba Sport Club ndo atakuwa mgeni wa timu ya Horoya, na hilo ndilo tizi kali la wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika game hiyo bwana dhidi ya Horoya. Na jambo baya zaidi unaambiwa mpaka jenerali mwenyewe Moses Phiri tayari fiti kuwavaa timu ya Horoya. Sasa kazi ni kwa kocha kumchagua Beleke ama Moses Phiri kukaa pale nambari 9 ili mradi kukiwasha, na dua zote za mashabiki wa Simba zinaoendea Simba Sport Club katika kuwakilisha nchi. Tunasema wenyewe dua nene kuelekea kwa Simba Sport Club kuwavaa timu ya Horoya. Tunaamini bwana Simba Sport Club wanaitatuwakilisha vyema nchi ya Tanzania, na matumaini ya mashabiki wengi wa timu ya Simba Sport Club ni kwamba kama wamekosa kosa sana basi wapate suluhu tu kwao itawatosha, la Horoya atakuja kusoma moto pale kwa Mkapa. Kama unavyojua bwana, kwa Mkapa hatoki mto, kauli ya wekundu wa Msimbazi Simba hiyo. Ila habari kubwa ni kuhusiana na tizi la wekundu wa Msimbazi Simba. Unaambiwa hivi bwana, tizi huko ni hatari, tizi la wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hakika wamepania nini kuwafumua Horoya. Kwa hakika Horoya watakiona cha moto. Tafadhali endelea kufuatilia Ima TZ 255 cha nambari 1 kwa habari kem kem za kimichezo. Ni kwamba tu bonyeza neno subscribe hapo chini kuhakikishia moja kwa moja kujipatia all updates kutoka hapa Ima TZ 255.